Sheria ya usalama barabarani ni kanuni na taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya watumiaji wa barabara ili kufanya matumizi ya barabara kuwa na tija kwa watumiaji. Sheria hizo zimewekwa kuepusha makosa ambayo yanasababisha hasara ya miundombinu, maisha ya watu na mali zao wanapokuwa barabarani, na sheria hiyo ipo kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 368. Licha ya jitihada za makusudi zinazochukuliwa na wadau wa usalama barabarani, WHO imeripoti vifo zaidi ya milioni 1.35 vilivyotokana na makosa ya usalama barabarani kwa mwaka 2019 2020, ambapo vifo hivyo ni watoto na vijana kati ya umri wa miaka 5 hadi 29. Katika kuunga mkono juhudi za kupambana na usalama barabarani, Jeshi la Polisi Usalama Barabarani mkoa wa Iringa kwa kushirikiana na wadau wamezindua kampeni ya Safiri Salama pamoja na uwekaji wa viakisi mwanga kwenye vyombo vya usafiri ikiwa na lengo la kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wananchi. Inspekta Ezron Mbeki amesema kampeni hiyo ina lengo la kuwakumbusha wadau na watumiaji wa barabara kutambua wajibu wao wanapokuwa barabarani.
Kampeni hii inamtaka dereva atoke nyumbani akijua kwamba anaenda kufanya kazi ambayo Watanzania wanataka wawe salama. Kampeni hii inamtaka dereva anapotoka nyumbani asije akaingia kwenye gari yake akiwa na kisingizio chochote, akiwa amekunywa, akiwa anasikia afya yake haiko kwa kamili, akiwa na msongo yoyote wa mawazo anapoenda kubeba Watanzania. Inakutaka dereva unapoingia barabarani uwe umekamilika kiafya, umekamilika kiakili, kwamba akili yako iko tulivu kwa ajili ya kufanya kazi ya kuwabeba Watanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kampeni hii inamtaka mtembea kwa mguu ahakikishe anaingia kwenye barabara zetu kwa kuzingatia kwamba anapaswa kupita sehemu gani ambayo amewekewa na mamlaka husika. Changamoto tuliyo nayo kwa kundi hili kubwa ambayo inatubeba sisi sote, kwamba watu wengi wanaingia barabarani wakiacha akili zao nyumbani, wakidhani kwamba kuna mtu ambaye analinda usalama wake. Abiria mtembea kwa mguu anapita barabarani huku akiongea na simu, huku akiongea na ndugu yake, huku akipiga soga barabarani bila kujua yeye anaweza kuwa ni chanzo cha kusababisha ajali barabarani. Hivyo kila mtu katika kampeni hii anapaswa kujua wajibu wake ipasavyo anapoingia barabarani. Kampeni hii inamtaka jeshi la polisi kusimamia sheria bila kumwonea Mtanzania yeyote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa wa Iringa, Bwana Salim Asas, anasema watumiaji wa vyombo vya moto wanapuuzia sheria kwa makusudi, jambo linalochangia ajali nyingi.
Kwa hiyo kuna haja ya kukazia kidogo sheria za usalama barabarani, la sivyo tunakoelekea sio kuzuri. Itafika wakati watu watakuwa wanavunja sheria kwa sababu ya kutokuwa na uwezo, sababu hatujishi usalama, sheria za usalama barabarani. Kwa mimi ningependa sana kusisitiza law and order katika nchi yoyote lazima izingatiwe, au tunapeleka taifa pabaya. Mimi nilikuwa hiyo kukumbushia hayo, na nataraji wenzetu wa bodaboda watakuwa wanafuata sheria za usalama barabarani na wabajaji, ili angalau ajali zipo tu, watu wanavunjika miguu, watu wamekuwa walemavu sababu za ajali ambazo zinatokea.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa, Juma Bwire, amesema mwaka 2020 mkoa huo ulikuwa una jumla ya ajali 17 ambapo vifo vilikuwa 15 na majeruhi wawili, huku mwaka 2021 idadi ya ajali ni 14 ambapo vifo vipo 8 na majeruhi 6. Kwa takwimu hizo, hali ya usalama barabarani mkoani Iringa inaimarika.
Vilevile nishukuru wananchi Wanaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa ujumla na taarifa mbalimbali kwa uhalifu katika kuzuia uhalifu. Kimsingi imekuwa ni chachu katika kutanzua uhalifu katika mkoa wetu. Lengo la mkusanyiko huu wa leo kuna mambo mawili. La kwanza ni kwa ajili ya kampeni ya Safiri Salama, lakini la pili vile ni kampeni ya kuweka vizuizi vya kisimwanga kwa ajili ya magari makubwa kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela ametoa rai kwa mamlaka zinazoshughulikia barabara mkoani humo kuzingatia makundi ya watu wenye ulemavu wanapotengeneza miundombinu ya barabara.
Kuanza na barabara zetu. Asilimia kubwa ya barabara zetu sio rafiki kwa hii kampeni tu ya Safiri Salama. Na kwa njia hiyo niombe TANROADS, niombe TARURA, tunapotoa tenda hasa za kujenga barabara, tunasahau sana waenda kwa miguu. Barabara zetu Tanzania sio rafiki kwa waenda kwa miguu kabisa, na ndio maana waenda kwa miguu wanapita barabarani ambapo gari inatakiwa ipite. Hatutengenezi ile wanaita service road. Sasa hivi tusijenge barabara bila kuweka component ya service road, ili waenda kwa miguu waweze kwenda kwa miguu na waende salama. Na waenda kwa miguu tumewafundisha siku zote, tembea kulia kwa barabara ili uione gari inayokuja, usitembee kushoto. Mimi nikimwona mtu anatembea kushoto kwa barabara najua huyo ni mlevi tu, ajui analolifanya. Pia barabara zetu hazina miundombinu rafiki kwa walemavu kabisa.